Bwana, nazungumza na NASSORO kutoka Young Africans, yeye ni influencer wa Young Africans na tunazungumza vitu vingi sana. Ligi ikiwa imetamatika na tunafahamu kwamba Young Africans hivi sasa wanajiandaa na sherehe za ubingwa, paredi. Umesikia jana msemaji wao Ally Kamwe kile ambacho amekizungumza ndicho kitu ambacho wanaenda kukitekeleza. Anachokisema msemaji ndio agizo la klabu, ndio tamko la klabu. Kwa hiyo yeye ana yapi ya kuzungumza ikiwa tayari wamebeba ubingwa, lakini pia majeraha ambayo amepata mchezaji wao ambaye amechangia mafanikio makubwa sana katika misimu ambayo amecheza, Pacome Zouzoua. Kuna mengi ambayo tunazungumza hapa. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tukiwa tunapatikana kwenye Instagram pia Facebook na TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Kuna rangi mbalimbali pale kama Metallic, 2K, NC, High Gloss, Standard, Tina, hata puti na mambo yote ambayo yanahusiana na rangi za magari. Lakini hayo yote ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Yani hapo wataenda na sample, wataiskani, watachanganya rangi, itapatikana rangi halisi bila kukosea. Wewe kama ni mpaka rangi magari au mmiliki wa garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, fika KP Auto Color. Unamiliki gari unataka rangi OG original bora kabisa itadumu kwenye gari yako kwa muda mrefu, KP Auto Color wanakukaribisha sana. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. NASSORO kaka, vipi shwari?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Mambo mengine lakini.
Mambo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
NASSORO bwana, nimeona harakati zenu zimelipa kwenye swala zima la ubingwa. Moja kati ya watu ambao mmechangia kwa asilimia kubwa sana ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Unajisikiaje baada ya timu yako kuwa bingwa mara 5 mfululizo katika hii misimu hivi karibuni, Young Africans bingwa mara 5 mfululizo?
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama Young Africa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepambana sana. Ubingwa wa mwaka huu tumeupata kwa mbilinge kubwa sana. Si ushaelewa, lakini inshallah Mwenyezi Mungu kajalia tumeenda kuchukua ubingwa. Babu Ali, Yanga imeenda kuweka historia, pengine mimi na wewe Babu Ali tutafariki. Hawa watoto kuwepo kwenye ulimwengu wa dunia, historia itakuwa bado haijavunjwa. Kwa sababu historia ni kubwa mno kwenda kuivunja. Kwa sababu ukija kuangalia kwenye kumbukumbu, Yanga yenyewe ndio iliweka historia kuchukua mara 5 mfululizo. Mara mwisho ilikuwa mwaka 62.
62.
Ya, 62. Sasa ukitafuta 62 mpaka leo, sasa unaweza kuikuta miaka 60 na kitu au yani 60 na kitu unaenda kuikuta miaka hiyo. Si ushaelewa Babu Ali? Sasa Yanga mwaka huu 2026 imeenda kuvunja historia ile na imeongeza historia. Historia imeenda kuongeza, Yanga imeenda kuchukua baki to baki mara 5. Si ushaelewa? Kwa kizazi hichi chetu sisi hakuna aliyoona kuna Yanga au timu yote Tanzania inaenda kuchukua baki to baki mara 5. Acha hiyo baki to baki mara 5. Ana rekodi amechukua baki to baki mara 5, Simba amepigwa mara 6. Si ushaelewa? Simba amepigwa mara 6 kwa sababu Simba na Yanga, Yanga alivyochukua yake baki to baki mara 5, Simba na Yanga wamekutana mara 8. Mara 8 zote Simba hajapata ushindi ndani ya Yanga. Kwa maana yake ni historia imeenda kutengenezwa na Yanga Africa ambayo kwenda kuivunja ni kazi ngumu sana Babu Ali. Mimi na wewe nadhani na asilimia 99 ulimwenguni watoto kuwepo tena. Labda watu watakuja kutokea kuvunja historia hii. Lakini yote sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumechukua ubingwa na paredi itafanyika.
Paredi itafanyika, sio? Paredi lenu ratiba imeanza siku ya kesho, si ndio?
Ratiba ya paredi imeanza siku ya kesho. Kesho wana Yanga wote tunaenda kukutana kwenye duka la Shabalala. Si ushaelewa?
Kwa nini Shabalala?
Kwa nini Shabalala? Shabalala tumemchagua kwa sababu Shabalala alivyokuwa anaumwa, wana Simba walikuwa wanazungumza Shabalala kasusa, Shabalala anafanyaje? Anadai.
Ndio walikuwa wanasema hivyo.
Si ndio maneno walikuwa wanazungumzwa mtandaoni? Na ndio maana Shabalala kuna kitendo kakifanya, wana Simba mpaka leo wanamtukana. Baada ya kupiga chuma ya pili akaenda kunyanyua kiti. Ishara ile kwa wachezaji, maana yeye ananyanyua kombe, wengine wananyanyua viti. Si ushaelewa sijui. Kwa hiyo Hiyo ndio maana yake.
Hiyo ndio kwa maana yake.
Kwa hiyo sisi wana Yanga tumependekeza paredi ianze, tuende kwa Shabalala. Kwa Shabalala tuende hivi hivi. Lazima uende na hela. Yaani umekosa mfukoni uone 20,000. Tunaenda kununua perfume ambayo kwenye paredi usinuke jasho. Si ushaelewa mpaka hapo Babu Ali? Tunaenda kwenye duka la Shabalala. Yaani kesho tunaokotesha Shabalala kwa perfume. Tunanunua perfume Halafu tunaenda kujipulizia siku ya paredi.
Kwenye paredi kutakuwa kunanukia.
Kwenye paredi maana paredi nzima hata tukipita Msimbazi pale wanasikia manukato tu. Si ushaelewa, manukato tu ya Shabalala, manukato ya Shabalala.
Hamna jambo dogo bwana nyie.
Hatuna jambo dogo. Na pili, namuomba uongozi wa Yanga, namuomba na Ali Shaban Kamwe, na nitampigia simu leo angalau maana na matatizo ya bi mkubwa kidogo. Sitaonana naye ila nitampigia simu. Mashabiki wa Yanga 99% wananipigia simu, waliokuwa mikoani na wengine wapo Marekani, wanaomba uwekwe mkeka wa Pacome Zouzoua. Si ushaelewa? Asilimia kubwa naweza nikakuonesha message hapa Babu Ali. Kuna chuma kimoja kimetoka Marekani kinaomba kiwekwe mkeka wa Pacome Zouzoua. Kwa sababu nini Pacome? Pacome kaja kuumia vibaya mno. Tunaweza tukamkosa mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu. Anaitumikia Yanga Afrika. Anavuja jasho la Yanga Afrika. Na Pacome anakuja Yanga Afrika, sisi tumechukua ubingwa mara moja Babu Ali. Kwa hiyo mara nne yote Pacome Zouzoua yupo ndani ya Yanga. Si ushaelewa? Kwa hiyo furaha 99% tunaipata Yanga. Sawa, Pacome yupo, mchango wake na jasho la Pacome lipo. Kwa hiyo kama jasho la Pacome lipo, sasa sisi tunaohitaji wana Yanga Afrika tumchangie Pacome na sisi tutoe jasho letu, Pacome nao wale.
Kwa mnataka kumchangia Pacome pesa ya matibabu.
Yeah, tunataka tumchangie.
Watu wanafikiri labda pengine mkifanya hivyo kama klabu imekosa pesa za kumhudumia.
She wangu, ukizungumza klabu ya Yanga, sawa, sisi tunaongozwa na Engineer Hersi. Si ushaelewa? Sisi tunaongozwa na Engineer Hersi ambaye shule kaenda, mpira anajua. Sawa? Yaani shule kaenda na mpira anafanyaje? Anajua. Kwa hiyo huwezi ukaona klabu yupo engineer alafu klabu ikawa na njaa. Haiwezekani Babu Ali.
Kwenye pesa yoyote mtamchangia ambayo inahitajika.
Pesa yoyote Pacome atachangiwa. Sisi hatumchangii Pacome hela ya matibabu. Hela ya matibabu Yanga ipo, sawa? Na tajiri wa Yanga GSM ipo. Kama ulimuona jana tajiri alimpelekea Pacome Zouzoua kombe wapi hospitali. Hali pale utaona ishara kabisa kwa tajiri naye kafanyaje? Kaguswa. Si ushaelewa Babu Ali? Kwa hiyo jambo limefika kwa tajiri. Sisi tunamchangia Pacome, sawa, kwa mapenzi yetu mashabiki wa Yanga kwa Pacome. Sawa, kwa hisia zetu za Pacome Zouzoua. Si ushaelewa? Hakuna sababu ya kukosa kumchangia Pacome Zouzoua.
Klabu ianzishe, iweke namba watu watie hela.
Ya, sasa hivi tunachokiongea tunaomba klabu uweke mkeka. Yaani waweke mkeka, waweke namba. Tena sisi hatutaki iwe siku 5. Tunataka kama tulipe jumba la maajabu. Jumba la maajabu tulilipa siku moja tu Babu Ali. Milioni 30 na kitu umefanya imepatikana. Huu mkeka unapigwa siku moja tu, unaanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi, shughuli imeisha. Wana Yanga hawana habari hilo. Kuna chuma kipo Marekani kinasubiri tu. Mkeka uwekwe adondoke.
Nani huyo?
Siwezi nikakutajia. Kuna chuma kimoja akauliona kwenye mkeka ule wa jumba. Sawa, aliweka milioni 10. Si ushaelewa? Sasa chuma kimenipigia. Waambie Yanga nataka mkeka. Unajua Yanga ina mashabiki babu. Yanga na mashabiki wao 99% wana hela.
Kwanza kwenye faini yenu vipi? Mjiandae na faini maana mmekiuka tena kile ambacho mlipigwa faini kwa mara ya kwanza milioni 30, na maana mmerudi tena katika sehemu ambayo sio sahihi nyie kuvalia nguo.
Lile jumba sisi tunaliita jumba la mafanikio. Sasa hivi yani tunaliita jumba la nini? La mafanikio. Babu Ali, labda nikwambie na niwaambie mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika. Yanga Afrika alikuwa akienda Meja ya Isamuhyo, unakuwa uwanja mgumu sana. Hakuna mwana Yanga asiyojua Meja ya Isamuhyo. Lakini lile jumba ndio lilitugea sisi dawa ya Meja Isamuhyo. Yaani lile jumba lilivyoingia likatugea matokeo.
Maana siku mngekosa matokeo sasa hivi Simba bingwa.
Kwa hiyo jumba lile limetugea matokeo. Sisi tunasubiri mkeka tu tunalipa, huna shida. Babu Ali, sisi tunasubiri mkeka na kulitumia jumba sio mwisho msimu huu. Hata msimu wa mwakani Babu Ali, tukiona inafaa kutumia nyumba ile au nyingine itatumika.
Ina maana nyie kile ambacho pengine mlipewa faini hamjajifunza kutokana na makosa yenu.
Hakujifunza, hawajaanza kujifunza wenzetu, ndio maana sisi hatujajifunza. Wewe kusema mtu ajifunzi, na sisi kama wataongeza hela ya faini, sisi tunataka waje kutugea vigezo. Kwa sababu Simba akapigwa mwaka huu faini ya mashabiki kuleta vurugu karibuni mara 4. Wamepigwa 10, wamepigwa 10, wamepigwa 10, wakaja wakapunguziwa hapa, wakapigwa milioni 5. Si ushaelewa? Kwa hiyo na sisi tumerudia mara 2. Sio mbaya. Atuletee 30 nyingine tulipe.
Sasa mnamchangia nani, Pacome au mnachangia faini ya jumba?
Hawa wote watasikiza nikwambie, Pacome atachangiwa Na jumba litachangiwa. Mashabiki wa Yanga wana hela Babu Ali. Yaani mashabiki wa Yanga sasa hela zao zinawawasha, nataka kutoa mchango. Babu Ali mimi nakwambia. Ila
NASSORO, tukizungumzia hapo hapo kwenye ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara, pengine kwako una nini cha kuambia wadau wa soka, mashabiki wa Young Africans? Msimu huu tulizungumza mengi, nishakuuliza maswali mengi sana kuhusu vile ambavyo inazungumziwa Yanga imeshuka ubora, tofauti labda na misimu miwili iliyopita. Kwako inaonyesha tafsiri gani timu ambayo ilikuwa ikizungumziwa imeshuka ubora alafu inaendelea kutetea ubingwa wake? Kipi ambacho kwenu kiko imara zaidi, uongozi au nini?
Leo siku zote nakataga kuongea Babu Ali, nilikwambia ligi bado inachezwa na mimi ni influencer mkubwa sana wa Yanga Afrika ambaye ningekuwa naongea masuala ya timu, wachezaji ningekuwa nawatoa kwenye mchezo. Si ushanielewa Babu Ali? Ukizungumza Yanga kushuka kiwango kwa timu za Tanzania, kwa ligi ya Tanzania, Yanga unasema kabisa haijashuka kiwango. Hilo ukiifananisha Yanga yenyewe kwa yenyewe ndio utaiona Yanga imefanyaje? Imeshuka kiwango. Lakini kwa timu za Tanzania ukisema Yanga imeshuka kiwango, mimi sikuelewi, nitakuwa na taila. Kwa sababu kama Yanga kashuka kiwango, nani kapanda kiwango? Simba kapanda kiwango. Kapandaje kiwango? Kachukua ubingwa.
Baada ya dirisha dogo kufanya maboresho.
Sasa maboresho kachukua ubingwa Babu Ali. Hayo maboresho aliyofanya dirisha dogo, nitajie mchezaji wa Simba mwenye goli 10. Dirisha dogo huyu aloingia dirisha dogo, mchezaji wa Simba sikavaa maboresho mazuri. Sawa, nitajie mchezaji wa Simba aloingia dirisha dogo mwenye goli 10 Babu Ali. Natembea uchi hapa mpaka Zakiemu. Si ushaelewa Babu Ali? Kwa hiyo labda ukifananisha Yanga yenyewe kwa yenyewe ya mwaka jana na ya mwaka huu, kweli utaiona Yanga imeshuka kiwango. Lakini ukizijumuisha kwenye timu za Tanzania, Yanga bado ipo kwenye ubora wake. Kwa sababu Babu Ali, ligi imekwisha, sawa. Timu iliyoscore goli nyingi nani?
Young Africans.
Yanga Afrika. Timu iliyofungwa goli chache Yanga Afrika yeye. Timu iliyochukua ubingwa Yanga Afrika. Unapata wapi ujasiri wa kuambia Yanga imeshuka kiwango? Mimi ungeniambia Yanga yenyewe kwa yenyewe ya mwaka jana na ya mwaka huu, kweli nitakwambia tumeshuka kiwango. Tumeshuka kiwango kivipi? Mwaka jana sisi tulichukua ubingwa kwa pointi 54. Si ushaelewa Babu Ali? Tuliscore goli 88. Si ushaelewa Babu Ali? Ila mwaka huu pointi 80 hatujafika. Na goli 88 hatujafanyaje? Hatujazifika. Kwa hiyo maana yake tumeshuka nini? Kiwango wenyewe kwa wenyewe. Na hata ukienda kuangalia katika pointi, mwaka jana tunaenda kuchukua ubingwa, anaotufuata nafasi ya pili tulimwacha pointi 4. Mwaka huu tumeenda kuchukua ubingwa, tulimwacha nafasi ya pili, sawa, tumemwacha pointi 2. Kwa hiyo hapo utaona kiwango cha mwaka jana na cha mwaka huu, mwaka huu tumedrop kwenye kiwango chetu wenyewe kwa wenyewe. Na hili si tulalamikia uongozi, kwa sababu unaweza kwenda kwenye usajili Babu Ali, ukaenda ukafeli. Si ushaelewa? Ukaona mchezaji huko mzuri, mkamchukua nyinyi, si ushaelewa? Kwa hiyo umetufelisha, lakini kwa vile wachezaji waliobaki kwa msimu uliopita bado wana quality mzuri, ndio imesababisha tuende kuchukua nini? Ubingwa. Na ambaye mchezaji tuliomleta dirisha dogo akaja kutuongezea na quality mzuri, naye ivungana na wachezaji wa msimu uliopita quality yao kina Max pia Nzengeli, Pacome Zouzoua, Duke Abuya unamzungumzia, Mudathir Yahya, Djigui Diarra, sijui ushaelewa. Ile kwenda kuunganika combination ile imeenda kuleta uchachu kwenda kupambania ubingwa, tumeenda kuchukua ubingwa. Bila shaka yoyote sisi tunaongozwa na uongozi wa redi, angalau tunaenda kwenye uchaguzi kwa usajili uliofanywa Babu Ali. Naambia mashabiki wa Yanga watulie wale dodo.
Yesu, umesikia kile ambacho amekisema NASSORO, anasema kwamba mtawakuta Pemba kule, lakini pia usajili kiujumla. Tumezungumza mambo mengi sana hapo. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Utapata interview hii vipande vifupi vifupi kupitia TikTok, Facebook na Instagram kwa jina la JR Mtita TV. KP Auto Color ndio mpango mzima, na tunapozungumzia rangi bora za magari zinapatikana wapi, basi ni pale KP Auto Color ambapo wanauza rangi mbalimbali kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Unahitaji 2K, NC, Hardener, High Gloss, Tina, Standard Putty, zote ziko pale kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Wanakukaribisha sana kama wewe ni mmiliki wa gari, wewe ni unamiliki garage, wewe ni fundi wa magari, basi fika pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao @kp_auto_color.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.